Ni siku ya Jumatano na kama ujuavyo tunakuletea makala ya teknolojia, na wataalamu wanaendelea kusema kuwa bara la Afrika linaelekea kuwa ndio kivutio cha teknolojia. Mwandishi wa VOA Anita Powell ametuandalia ripoti ya kampuni ya Toybox iliyoanzishwa na mainjinia wawili wanawake. BMJ Muriithi anasoma ripoti hiyo.
Fatwa Senene ni mvumbuzi ambaye hakutarajiwa. Alikulia katika maisha ya kimaskini kwenye kitongoji kimoja mjini Johannesburg na hivyo hakuweza hata kumudu elimu yake ya juu. Lakini miaka 33 ya uvumbuzi mpya kama vile kukusanya data, taa za barabarani za 3D ambazo zinatumia nguvu za jua zimekuwa kivutio katika miji ya Afrika Kusini na makampuni. Anasema kufika hapo alipo ilikuwa ni mapambano.
I didn't know that, for example, you can invent all day, but you still need.
Sikulifahamu hilo. Kwa mfano, kwa siku nzima unaweza ukawa unabuni vitu tu, lakini bado unahitaji kula, unahitaji kuendesha biashara. Kwa hiyo kama ni mvumbuzi, nilitakiwa kupitia utaratibu ambao unajifunza kuhusu biashara, na yote haya nimejifundisha mwenyewe.
Kituo kipya cha uvumbuzi na teknolojia nchini Afrika Kusini kiitwacho Toy Box kina matumaini ya kuziba mwanya. Mmoja wa waanzilishi wake Aline Mulder anasema Afrika mara kwa mara haiangaliwi kama chanzo cha mawazo ya uvumbuzi. Anataka kubadili hilo na kuwasaidia wavumbuzi wa ndani na wasanii kama Senene na kuwapa fursa ya kukua na kuwa wabunifu.
We've been seeing over the last couple of years incredibly talented inventors coming up with
Tumeona katika michache iliyopita wavumbuzi wenye ujuzi ambao wananyanyukia na uvumbuzi mzuri, lakini wanajitahidi kuleta uvumbuzi huu ili kuweza kutumika. Kwa hiyo hutengeneza mfumo wa ikolojia na sehemu ya wao kukutanika pamoja na kuwapatia fursa kwenye dunia.
Mwanzilishi mwenza wa Toy Box Kanina Force anasema kwamba dunia iko katika sehemu nzuri ya kunufaika kutokana na utajiri wa Afrika, vipaji katika usanii na utamaduni.
Some of the cool stuff our fellows are doing include
Baadhi ya mambo mazuri ambayo wenzetu wanayafanya ni kujumuisha mipangilio kati ya teknolojia na taaluma za ubunifu. Kwa hiyo tunaweza kutumia wasanii kwa hakika kuondoa vikwazo na kubainisha kile ambacho teknolojia inaweza kufanya.
Mvumbuzi Senene anasema utashi wake unatokea sehemu ambazo hawakuzitarajia. Hivi karibuni alibuni kitu ambacho ni kama kifagio cha kukusanya data ambacho kinawaruhusu wafanyakazi wa manispaa katika mitaa iliyojaa uhalifu haraka kuripoti matatizo.
What inspires me is my environment. So many of my devices inspired by the places that I've lived in, the problems.
Kilichonitia hamasa ni mazingira yangu. Kwa hiyo vifaa vingi vimetengenezwa kulingana na maeneo ambayo nimeishi, hasa matatizo yaliyonikabili.
Wavumbuzi kama Senene wana matumaini ya kubaini sehemu ambazo ni nzuri kati ya ukweli halisi, kujieleza kwa kutumia sanaa na teknolojia ambayo ni safi. Wanasema hayo yote yanatokea katika bara la Afrika.
Tukiwa bado katika masuala haya ya teknolojia, kutoka chumba chetu cha habari sasa naungana na mwenzangu BMJ Muriithi kujua nini zaidi kimejiri duniani. BMJ, hebu tuambie kuna nini kinaendelea kwenye teknolojia hivi leo?
Naam, Maria, ni mengi tu yameendelea wiki hii katika fani ya teknolojia, lakini pamoja na hayo ambayo umesikia kutoka kule Afrika ya Kusini, katika Uropa kule bara la Uropa, wiki chache tu baada ya Apple, kampuni ya Apple kuzindua simu yake kubwa na ya bei ya juu zaidi, sasa mshindani wake mkubwa yule Huawei kutoka nchini China imezindua simu nyingine inajulikana kama Huawei Mate 20, na sasa hii iko na uwezo mkubwa sana wa kupeana nishati, yani inaongeza nishati na mtu anaweza kuitumia kupata nishati kwa simu nyingine. Hili likiwa ni suala ambalo au ni jambo ambalo linatokea kwa mara ya kwanza katika historia za simu za mkononi, kwamba unaweza kuchukua ile simu ukawekelea simu nyingine ukapata nishati kama mnatumia katika maeneo mbalimbali na wenzako. Lakini muhimu sana ni kwamba inatumia ama imeboresha ule mfumo ambao tumekuwa tukizungumzia katika teknolojia wa intelligence inayojulikana kama artificial intelligence, ambapo sasa ukitumia ile simu wale ambao wanapenda sana masuala ya kamera, hii ni simu iliyo na kamera tatu, Maria, kamera tatu ambazo zina nguvu sana na zinaweza kutumika na watu ambao pia kazi yao labda ni kusambaza habari za video kama vile kwa televisheni.
Vile vile bila kutumia GPS, simu hii ina uwezo wa kutambua maeneo mbalimbali ulimwenguni kote. Ukitembea katika maeneo hayo itatambua kwamba uko eneo fulani, na kama unapiga picha itakuonyesha kwamba hizi ndizo picha safi.
Sawa sawa BMJ, nimependa sana kuhusiana na hilo swala hapo la kamera tatu.